Hello wanalunyasi, hello wananchi. Siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu tayari imeshafika. Wahenga walishawahi kusema usiku wa deni hauchelewi kukucha. Leo ni tarehe 19, siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kweli kweli. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera ni KB. Tunazungumza kutoka dimba la Benjamin Mkapa ambapo leo tunaenda kushuhudia mchezo wa ligi kuu kati ya Simba dhidi ya Young Africans, mchezo ambao ulikuwa unasubiriwa na watu wengi sana, sio tu Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, Afrika lakini pia ulimwenguni kote walikuwa wanasubiri mchezo huu ambao ni wavuta ni kuvute. Leo tunaenda kushuhudia nani anaenda kuibuka kidume, nani anaenda kuibuka mshindi kwenye huu mchezo. Sisi tuko hapa, jukumu letu ni moja tu, kukuletea taarifa zote kuanzia kabla ya mchezo na baada ya mchezo wenyewe. Yameshazungumzwa mengi kweli kweli, wakiwa wanasema nani ambaye anaenda kuibuka mshindi leo hii. Mimi niko hapa kwa ajili ya kwenda kushuhudia nini ambacho kitaenda kutokea hapa. Hali halisi namna ambavyo walivyo ni kama hivi ambavyo wanaoshuhudia. Usalama uko vizuri kabisa, lakini pia magate bado hayajafunguliwa, lakini mashabiki kwa mbali wakiwa wanaendelea kuonekana. Mashabiki wa Simba, mashabiki wa Young Africans wote wanaendelea kuonekana maeneo haya dimba la Benjamin Mkapa wakiwa wanasubiri magate yaweze kufunguliwa kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo wenyewe. Hali halisi bado pamepoa. Hali halisi bado watu sio wengi sana, lakini ni asubuhi na mapema kabisa. Sisi jukumu letu ni moja, tunataka tutafute mashabiki ambao wako maeneo haya tuwasikie wanazungumza nini kuelekea kwenye mchezo wenyewe wa jioni ya leo, mchezo ambao Simba atakuwa mwenyeji wa Young Africans, mchezo ambao umevuta hisia za watu wengi kweli kweli, mchezo ambao watu wengi wanatamani kwenda kushuhudia baada ya Young Africans kumfunga Simba mara tatu mfululizo. Leo mnyama Simba atajiuliza nini mbele ya Young Africans? Mnyama Simba ambaye anaamini amerudisha makali yake, mnyama Simba ambaye anaamini amerudisha makali yake ambayo alikuwa nayo misimu miwili, misimu mitatu ya nyuma. Mashabiki wa Simba wako hapa, mimi nataka nizungumze nao kidogo tuwasikie wenyewe wanazungumza nini kuelekea mchezo wa jioni ya leo. Bwana, mambo vipi?
Safi, kwema?
Shwari, uzima upo?
Uzima upo kabisa.
Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Philbert Pilatus kutoka Kigamboni.
Umewahi sana mwanangu.
Nimewahi sana mwana.
Eh?
Nimewahi sana.
Kwa nini mapema hivi?
Tunajiamini, timu yetu iko vizuri.
Kwa mechi ile ya Coastal Union unajiamini?
Najiamini, ile ni yale ya nani ya mchezo tu.
Ukicheza vile na Coastal Union ukacheza na Young Africa kweli yaliyopo yamo?
Yaliyopo yamo, lakini mechi ya dabi ni dabi tu. Mechi ya dabi ni dabi tu, tunajiamini, timu yetu iko vizuri, imejiandaa, naona. Yaani katika mechi ile ambayo imepita haiondoi mazuri ambayo Simba amefanya nyuma, unaona?
Kwenye mchezo wa Dodoma Jiji. Haiondoi mazuri aliyofanya kwenye mchezo wa Dodoma Jiji. Kwa sababu baada ya mchezo wa Coastal Union, mchezo wa nyuma ulikuwa ni mchezo wa Dodoma Jiji.
Hii ni dabi, elewa hii ni dabi. Naam. Ni kweli, ni kweli. Unaona, lakini sasa dabi timu zote waga zinafanya maandalizi, unaona, wenzetu Yanga wanafanya maandalizi, Simba tunafanya maandalizi, unaona. Mwisho wa siku tusubirie dakika 90 ndio zitakazoamua, lakini mimi naamini hata baadhi mafanye bara leo.
Kwa mechi ambazo umeitazama timu yako msimu huu, ikicheza kama mchezo upi inaenda kumuua Yanga leo?
Al Ahli Tripoli.
Ule mchezo wa kimataifa, mchezo wa ligi, wakicheza kama mchezo upi wa ligi wanaenda kumfunga Yanga?
Mchezo wa ligi, ligi ni ligi, lakini dabi ni dabi, unaona?
Yaani ninachotaka timu yako umeitazama kwenye michezo minne, michezo mitano, mitano minne, mitano. Nitajie mchezo mmoja wa ligi kuu ambao unaamini Simba akicheza kama mchezo ule, kama ambavyo umenitajia wa kimataifa wa Al Ahli Tripoli, basi wanaenda kumfunga Young Africa.
Nikwambie kitu shehe. Yaani naweza kuzungumza hivi. Timu ya Simba sisi hatuangalii michezo iliyo nani nyuma, iliyocheza nyuma.
Mbona Al Ahli Tripoli umeniambia bila hata maneno mengi?
Unaona? Unaona? Yaani Al Tripoli ni mechi ambayo ilikuwa ni kali sana, unaona? Ilikuwa mechi ya kimataifa, ndio umesema niseme mechi za nyuma kidogo.
Ligi kuu mmoja tu kuniambia labda acheze kama alivyocheza na Fountain Gate, acheze kama alivyocheza na Dodoma Jiji, acheze mchezo mmoja niambie akicheza kama alivyocheza mchezo huu, basi leo tunaenda kumpoteza Young Africans.
Na Azam FC.
Akicheza kama alivyocheza na Azam.
Nyingi sana. Mwananchi leo anaokota tano. Tano.
Tano.
Tano kabisa anaokota mwananchi.
Bwana, mbona unatabiri mengi sana? Mbona unatabiri mengi sana?
Nani mimi? Timu yangu naiamini, timu yangu imejiandaa kidogo. Timu yangu imejiandaa kidogo. Timu yangu imejiandaa vya kutosha. Tunaamini uongozi wetu wa Simba Sports Club, tunaamini sana yani.
Ushindi upo?
Ushindi upo kabisa, ushindi upo kabisa, tunaamini kabisa. Ushindi upo kabisa. Ateba pale anaondoka na goli 2. Ateba Christian Leonel Ateba na goli 2, Messi wa mpira.
Anaondoka? Bwana.
Mbili.
Mbili kabisa, mbili kabisa.
Anapitia wapi?
Anapitia wapi? Mabeki wengine wagonjwa pale leo wataforce tu, lakini mabeki walio wengi wagonjwa leo, lakini watakutana na mashine ya magoli. Cristiano Lionel Ateba atafanya balaa leo.
Bwana, shukrani sana, kila la heri.
Asante sana.